Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwa zote mtandao mitandao ya kijamii. Tuko hapa na TEAM ZARI pamoja na Mange Kimambi. Mange Kimambi bana, siku ya juzi ambapo alikuwa amelewa, aliweza kuongea vitu vingi sana, na miongoni mwa vitu ambavyo aliweza kuongea na hii video ipo kwa hawa TEAM ZARI ni kuhusiana na mambo ya kusagana. Yeye amemchamba, kuna mtu mmoja, kuna video by the way nitakuja nikuwekee utamsikia. Ameweza kumchamba mwanamke mmoja hivi, inasemekana alikuwa anamwandika kwamba huwa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja na huyu dada Mwamvita ambaye ni rafiki yake ambaye anaishi huko New York Marekani, ambaye alikuwa ameenda kumtembelea huyu ambaye yupo naye kwenye video kwamba wewe unaniandikaga mimi najihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Akamwambia huyu dada mimi namheshimu sana, hata hizo mambo yeye hazijui, bora akasema bora hata yeye ana experience, akasema kwamba labda hiyo experience yeye yupo nayo, yani maanake Mange Kimambi experience ya mambo ya mapenzi ya jinsia moja anayo experience anayo. Kwa maana yake ni kama vile alishawahi au alishawahi kuifuatilia hizo issue, anajua kiundani zaidi. Ndio maana akasema kwamba bora hata yeye experience anayo, lakini sio kwa dadake ambaye ni Mwamvita. Kwa hiyo watu wakaja kumvaa hapa dada yetu Mange Kimambi kuonekana hizo mambo za mambo ya jinsia ya mapenzi ya jinsia moja anayajua kiundani zaidi, aidha ashaye kushiriki au aliyafuatilia zaidi akajifunza ili kuweza kujua nini ni nini na kipi kinaishia wapi, umeona. Lakini watu wanaamini kwamba kwa jinsi ambavyo hiyo kauli anazozitoa na alivyo mkavu, inaonekana kweli anajua na ashaye kujihusisha na hayo mambo. Sasa wanakuja kumshambulia kwa sababu kwamba wewe mbona, kwa nini kila siku unakuwa unawataki watu wakati wewe mwenyewe inaonekana huo mchezo unaujua tena sana tu. Tuangalie kwanza video au usikilize wewe mwenyewe, alafu tuone pia watu wanasema nini hapa na TEAM ZARI wanaandika nini kwenda kwa huyu dada wa taifa Mange Kimambi.
Wewe Mili ulisha kuniandika mimi kwenye blog yako eti nasagana na Mwamvita. Wewe kuniandika.
Mili ndo nani?
Mili.
Who is that?
Kuna mjinga mmoja ana page inaitwa TZ Shade Rooms ni aliyekuandika eti nasagana na Mwamvita.
Oh yeah?
Wewe. Mimi in my life labda nisha kupata hiyo experience. Kusagana labda. Siwezi kudanganya na nimeelewa. Labda nisha kupata hiyo experience. But Mwamvita ni dada yangu.
Who is that? But who is that?
Hatuwezi kufikiria hicho kitu. Hatuwezi.
Kama kumsikia huyu anasema kwamba kwa hiyo tulioambiwa toka enzi za Dubenga ni kweli, maana umesema labda hiyo experience unayo, hasa kulikoni kukalia kooni wana wenzio kuwa wana hiyo michezo. Huyu ndo mama, huyu ndo maana kutwa kuita wenzake wanakoboana, kumbe ndo michezo yake, wamelewa bwi hapo, yani aibu mtupu, hata elewi chochote. Wasema kwamba katika vitu ambavyo watu wakiongea unatakiwa uamini, basi ni walevi. Mange Kimambi mimi namwamini anachokiongea ni cha ukweli, kwa sababu ye mwenyewe inaonekana kabisa hizi mambo anajua na ana experience nayo sana tu. Kwa hiyo mimi naamini ni ukweli. Wasi kwamba mimi leo kwa hiyo kauli yake tu kwangu mimi nimeamini huyu dada huwa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, tena sio utani. Wasi kwamba ushoga kinafiki, huyo mama wa South alimwanikaga hapo kwamba anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, anakoboana. Pia kaka yake ni mwizi wa madini na hiyo yuko na huyo yuko bize na huyo ndio mwenye kutafuta kila kitu cha Zari Sauzi, anamtumia huyo tajiri wa mifupa na malipo yake ni kumposti amsifie, sijui tajiri ana lolote. Hiyo nyumba ya huyo shoga yake alomwandikaga hapa alina hela za mzungu wa yule mtoto, akakimbilia South Africa kununua nyumba. Kwa kifupi, fani yenu moja tu, mtaelewa hicho kikao ni sawa na VJ vyote. Wanakutanaga na yule mkobaji mwenzao kupanga mipango ya kumtrendisha yule God must be crazy kutumia jina la Zari the Boss Lady au yule sijui ni nani, sina shida ya kutaja jina lake, but nadhani wanogopana kuongea kwa simu, maana teknolojia itawakamata, so wanaamua kwenda kukutana ili kumshusha Zari. Kifupi wote roho zao ni za kwa nini. Hilo group lao linajulikana wote, ni wakoboaji, yani wote. Tafuta habari zao, tafuta habari South Africa, Zipo pia. Hao watu tunawajua kitambo sana. Mange Kimambi na rafiki zake kundi zima ndo tabia zao za kukoboana. Kwa hiyo wewe usijifanye hatujui taarifa zako, tunazijua tena mno. Tena wewe hauna chochote cha kutuficha sisi. Wanasema kwamba da, ila kweli mlevi akilewaga anaongeaga ukweli. Mange Kimambi leo ameongea ukweli kabisa tena kutoka moyoni. Inaonekana ni tabia yake. Kitendo cha kusema kwamba ana experience, maanake kidogo anajua kiundani zaidi haya mambo yanakuaga vipi, yanaendaje. Pole bana, ukweli ndo huo tumejua. Nadhani sasa kuanzia leo usitukane wenzako ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Wanasema Mange Kimambi ndio maana alisimama kuwatetea wale kipindi kile serikali ilipoingia kati na kusema kwamba ifungie na kukamata mashoga. Yeye akasimama kidedea na kuwatetea. Kumbe maskini wa Mungu alikuwa anajua anachokifanyaga yeye ni kipi. Kikweli ananiboaga sana kutukana wenzake wakati yeye tabia zake ndo hizo hizo. Tunakujua kitambo sana toka ukiwa Dubai, ndo michezo yako hiyo, wala haujifichi, inajulikana worldwide. Wanasema kwamba du, kweli mlevi hajawahi kuongea uongo. Leo ndo umejiingia kwenye mkenge na watu, video yako tunayo, tumeshatunza kama kumbukumbu. Ukizingua tu tunaposti, tunakuonyesha kwamba tunazo taarifa zako kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao mnakoboana. Kwa nini useme una experience na kitu gani kwanza? Kwanza tu wote ukiwatazama kwa macho unaona kabisa kweli wanajihusisha na hizo mambo. Lakini yeye ametolea tu mfano, huenda ni kweli, lakini trust nobody, au simwamini yeyote. Yeye amekanusha. Sasa TEAM ZARI wenyewe nakwambia ni ukweli bana, watakuwa wanazagamwana bana, vitu kama hivyo. Lakini huenda anaweza kuwa ni hivyo, lakini au isiwe hivyo. Hatujui kwa 100% kama ni ukweli au sio kweli. Wanasema kwamba macho yenu tu yanaonekana kabisa mnajihusisha na hizo mambo, wala sio uongo, ni ukweli kabisa wa wazi. Hizo mambo mnazifanya, tena mnazifanya kweli kweli. Acheni hizo michezo, mtakuja kufa vibaya nyie wote, na Mungu atakuja kuwapiga tukio zito ambalo hamjawahi kukutana nalo hata siku moja. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Na sijui wewe una maoni gani, uweke comment yako hapo chini asipita nayo. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi ya subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako kila siku. Endelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. See you once you see me again. Ciao.